Ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu tena kwa kuweza kutupatia masaa haya ili tuweze kujifunza maneno yake. Kwa hiyo nipende kualika tu mlioko hapa na wale mlioko mnatusikiliza katika mitandao ya kijamii, wote niwalike, kama una nafasi basi uweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi tokea siku ya kwanza ya juma mpaka leo siku ya saba. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kujifunza maneno yako, tunamwomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi.
Amen.
Atulinde tujifunze chini ya utukufu wako.
Amen.
Tusaidie kila mmoja wetu akatoke, tukatoke tumeelewa maneno yako na kujiandaa kabla hatujachelewa.
Amen. Amen.
Ndivyo tuombavyo tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, lakini pamoja na msikilizaji, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Basi tunazidi kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na ya kuweza pia kunipatia nafasi hii hapa ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Na nashukuru pia kwa nyinyi wakazi wa hapa Maji Chumvi kwa sababu mmenipatia ushirikiano ili tuweze kujifunza haya machache kabla hatujachelewa. Basi leo tuna somo ambalo tutaenda kuliangalia, linaitwa Kilio cha usiku wa manane, na tutaangalia kwamba ni nini hiki na kinaanza lini na je kimeisha au bado tunakisubiria. Na nipende tu kutia moyo kwamba usikilize kwa makini, kwa sababu ni somo geni sana kwa wengi, kwa sababu limekuwa halifundishwi sana na linatuhusu sana, hasa nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo tutaenda kuliangalia na tutajengwa tu katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 25, Mathayo 25, tuanze kusoma hapo tuone kuna kitu fulani ambapo Yesu ameelezea kuanzia fungu lile la kwanza. Anasema, huu ni mfano. Yesu anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Fungu la tatu, wale waliokuwa wapumbavu wakazitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Fungu la tano, hata bwana harusi alipokawia, anasema wote wakasinzia wakalala usingizi. Fungu la sita, na hili ndiyo tutaenda kudili nalo hasa. Anasema fungu la sita, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Anasema usiku wa manane pakawa na nini? Na kelele, kwamba haya bwana harusi, tokeni mwende mkafanya nini? Mkamlaki. Sasa hapa tutaweza kuangalia kwamba nini maana ya kumlaki bwana harusi. Maana huu mfano hapa unaweza ukaonekana ni wa kawaida, lakini ulikuwa na maana kubwa. Nini maana ya kumlaki bwana harusi? Je, hapa ilikuwa ni kumlaki bwana harusi anapokuja mara ya pili au ni kumlaki bwana harusi wapi? Kwa hiyo hapa ndipo tutaenda kupaangalia ili tuweze kujua kwamba sasa nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa. Kwa hiyo tutaenda vizuri na tutajifunza kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Haya, tuendelee. Tumeanza kusema kwamba nini maana ya kilio cha usiku wa manane, na hapa tunaangalia kweli, tunasikia usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, twendeni tukamlaki. Sasa Yesu alipokuwa anatoa huu mfano alikuwa analenga nini? Lazima hicho pia tukifahamu. Somo ni pana hapa, ila nitagusa kwenye fungu la sita hapo. Sasa tunakumbuka kabisa kuna kitu tunaita ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ambao huo tunaupata katika kitabu cha nini? Cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wa ngapi?
wa 6 mpaka wa 12. Kuna ujumbe pale tunaupata wa malaika wangapi? Wa kwanza, ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili, na ujumbe wa malaika wangapi? Wa tatu. Kumbuka ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unasemaje? Mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa malaika wa wangapi? Wa kwanza. Lakini ujumbe wa malaika wa pili ulikuwa unasemaje? Umeanguka
Umeanguka Babeli.
Babeli. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili. Lakini kuna ujumbe wa malaika wa tatu ambao unasemaje? Yeyote atakayemsujudia nani? Mnyama na sanamu yake atakunywa nini? Ehe, huo ni ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Sasa lazima tujue kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza umeanza lini, na je, ujumbe wa malaika wa pili umeanza lini? Na mpaka sasa hivi lazima tujue tupo katika ujumbe gani. Maana yake tusipoyatambua hayo tunaenda kupotea. Kwa hiyo vyote lazima hivyo tuvifahamu. Sasa tunapozungumzia ujumbe wa malaika yule wa kwanza, huu ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa lini? Lazima tufahamu. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa lini? Ujumbe wa malaika wa kwanza umeanza kuhubiriwa kipindi tu William Miller alipoitwa kuacha shughuli zake za shamba na kwenda kuhubiri ule ujumbe. Ndio hapo ujumbe wa malaika wa kwanza ulipoanza. Kwa hiyo sasa ujumbe wa malaika wa kwanza lazima tujue umeanza lini na nani alikuwa mwasisi, na hapo ndio maana tumeshamtaja William nani? Miller. Sasa hapa lazima twende taratibu kabisa ili tuweze kuelewana, alafu tujue sasa hapa, kwa sababu twende taratibu katika kitabu hichi cha Mathayo ngapi? Mathayo 25. Mathayo 25 iangalie inavyoanza vizuri kabisa hapo ili twende vizuri. Anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana. Ndipo kwa Kiingereza ukienda neno then ukienda kwa Kiingereza ni kitu ambacho kinaashiria mwendelezo. Yaani ni mwendelezo wa kitabu kilichoisha. Sasa twende vizuri. Mathayo 25 hapa anapoanza hivi ni mwendelezo wa Mathayo 24. Twende vizuri. Mathayo 24 kuna tukio lilimalizia, alafu ndipo Mathayo 25 tukio linaanza. Sijui tunaenda vizuri hapo. Twende vizuri kabisa hapo ili tuweze kuelewana, maana lazima leo tunajifunza, leo lazima tujifunze ili tuweze kuelewa. Hebu twende Mathayo 24 tuone kwamba kuna tukio gani la mwisho, kwa sababu Mathayo 24 ni alama za nini? Za nyakati, dalili za Yesu kuja mara ya pili. Sasa kuna dalili ya mwisho ambayo hiyo dalili ya mwisho ndio ukawa mwanzo wa Mathayo 25. Kwa mfano twende Mathayo 24. Mathayo 24 tuanze mstari wa 29. Tuone Yesu alimalizia matukio gani hapa. Mathayo 24:29 anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza. Anasema na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni. Anasema na nguvu za mbinguni zitafanya nini? Zitatikisika, na nyota zitaanguka wapi? Kutoka mbinguni, si ndio? Maana yake tukio la mwisho hapa ni nyota kuanguka kutoka wapi? Maana kumbuka amesema baada ya ile dhiki ndio haya matukio yatafuata, na nyota zitafanya nini? Sasa twende taratibu. Maana yake sasa hapa ni matukio ya siku za mwisho yanapoishia, Yesu anaanzia sasa fungu la 25, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana. Aha, kwa hiyo 25 ni mwendelezo wa matukio haya. Hebu tuangalie kwamba je, huu mwendelezo huu roho ya unabii itakuwa inatusaidia kufafanua hapa ili tuweze kujua kwamba mambo haya yamekuwa kwa namna gani. Kitabu ni cha Pambano Kuu.
Pambano Kuu ukurasa wa 333. Pambano Kuu ukurasa wa 333, aya ya tuanzie tu aya ile ya kwanza tuone. Anasema hivi 333 aya ya kwanza anasema mwaka 1833, twende taratibu hapo. Mwaka 1833, baada ya miaka miwili, Miller alianza kueleza hadharani ushahidi wa kuja haraka kwa Kristo. Dalili za mwisho kutokea zilizoahidiwa na Mwokozi kama ishara ya kuja kwake mara ya pili. Angalia hapo. Anasema Yesu alisema nyota zitaanguka kutoka wapi? Mbinguni. Roho ya unabii inatuambia. Anasema ni Mathayo hiyo 24:29. Na Yohana katika Ufunuo kadiri alivyoona matukio katika maono yatakayotangaza siku ya Mungu alisema, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Funuo 6:13 hiyo. Sasa anasema hizi point, sikiza, anasema unabii huu ulifikia kugonga kwenye utimilifu wake uliovutia katika maanguko makuu ya nyota ya Novemba 13 mwaka 1833. Mwaka 1800 na ngapi? 33. Sasa tusikilizane. Mwaka 1833, hapa ndipo tunaanza kuona kwamba hii ndiyo tarehe ambayo hiki kitu kinachoitwa kilio cha usiku wa manane ilianza. Andika hiyo kwamba tarehe 13 hii mwaka 1833 ndiyo tunaona mwanzo wa kitu kinachoitwa nini? Kilio cha usiku wa nini? Wa manane. Sasa hiki kilio cha usiku wa manane ndicho hapa Yesu anakisema katika Mathayo 20 na ngapi? Na 5. Kilio cha nini? Cha usiku wa manane. Haya, twende taratibu hapo, nadhani tunaenda vizuri, si ndio? Kwa hiyo hapo sasa tumepata mwanzo. Sasa tuanze kuona baada ya huu mwanzo, je, ilifikia wapi? Kumbuka niwarudishe nyuma kwanza. Tunachokijadili ni kile tu tulichofunuliwa. Ukisoma Torati 29:29, mambo ya siri ni ya nani? Ya Mungu. Lakini yale tuliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba William Miller akafunuliwa hiki kitu na ndiyo ikawa mwanzo wa kitu kinachoitwa nini? Kilio cha usiku wa manane. Sasa tutaangalia kwamba je, mwanzo wake ulikuwa ni hapo. Je, uliishia lini? Kuna mtu anaweza kufahamu iliishia lini? Hata kwa kujaribu, jaribu tu kama unaweza ukajaribu kwamba iliishia lini. Ulianza mwaka 1833. Je, uliishia lini? Nani anaweza akatusaidia hapo? Hapana. Haya, twende sasa tuone kwamba iliishia lini, kwa sababu hapa tunaanza kuona kwamba kuanzia mwaka 1833 hapa ndipo tunaanza ili tukio limeanza. Tunakuja kuona sasa kwamba ilipofikia mwaka 1844, mwaka 1844 ndio ulikuwa ukamilifu wake, utimilifu wake. Ndio hapo sasa William Miller anahubiri watu ujio wa Yesu Kristo mara ya ngapi? Kumbuka William Miller alikosea, si ndio? Lakini Mungu alinyamaza kimya kwa yale makosa. Lengo alikuwa waangalie watu, je, kweli wako tayari kumpokea? Kwa hiyo Mungu akaachilia. Kwa hiyo William Miller akaanza kuhubiri huu ujumbe wa malaika wa kwanza sasa tunaosoma katika Ufunuo 14:9. Kwa hiyo sasa ujumbe huo ukahubiriwa mpaka hapo ambapo mwaka 1800 44 walikuwa wanategemea ujio wa Yesu Kristo mara ya ngapi? Ya pili. Je, ilikuwa ni hivyo? Haya, twende vizuri hapo. Leo tunajifunza. Twende vizuri. Mwaka 1844 nini kilitokea? Ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka 1844. Nini kilitokea? Sasa tusikilizane hapa vizuri kwamba tuelewe kwamba nini hapa kilitokea hiyo mwaka 1840 na ngapi? Ya na nne. Hapa tunaona kwamba tukio lililokuwa linatendeka pale ilikuwa ni Yesu kutoka katika chumba cha kwanza kuingia katika chumba cha ngapi? Cha pili. Mwaka 1844 Oktoba tarehe 22. Oktoba ni mwezi wa ngapi? Wa kumi. Sasa William Miller alikuwa anahubiri ujumbe, yeye akijua kwamba ni Yesu kuja mara ya pili duniani. Kumbuka unaposoma katika Danieli, tulikwisha kusoma mahala na napenda tu tukumbushane hapa kwamba Danieli 8 fungu la 13 inasemaje? Danieli 8:13 anasema hivi. Anasema Danieli 3:8:14, tusome 14. Anasema akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo William Miller yeye alijua ni Yesu kuja mara ya ngapi? Ya pili duniani. Lakini kumbe ilikuwa sio kuja mara ya pili duniani, bali ilikuwa ni kuja wapi? Ni kutoka Yesu kuingia, kutoka chumba cha kwanza kuingia cha ngapi? Cha pili. Kutoka cha patakatifu kuingia cha patakatifu sana. Kwa hiyo Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu mwaka gani? 1844 tarehe ngapi? 22 ya mwezi ule wa ngapi? Wa 10. Hapo tunaenda vizuri. Ndio maana hasa tunaangalia Danieli anapotuambia kwamba akaja mmoja kati ya mwenye mfano wa mwanadamu akamkaribia yule mzee wa nini? Wa siku. Sasa kile kitendo cha kumuona mmoja aliye mfano wa mwanadamu ni nani? Ni Yesu Kristo. Anamsogelea mzee wa siku. Mzee wa siku ni nani? Mungu mwenyewe. Sasa tunaona kwamba kile kilikuwa kitendo sio cha Yesu kuja wapi? Duniani, bali ilikuwa ni kwenda kwa baba yake kuupokea nini? Ufalme. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo sasa kile kitendo ndio tunaona kwamba ndio kinaitwa hiki. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Yesu Kristo kutoka chumba cha kwanza kuingia chumba cha ngapi? Cha pili, ili kufanya huduma gani sasa? Patanisho. Tunaita investigative judgment, hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi imeanza kufanyika mwaka gani? 1840 na ngapi? Na nne, Oktoba tarehe ngapi? 22. Weka hiyo point chini ili tuweze kuendelea sasa hapo, alafu tuone kwamba tupo wakati gani na tunatakiwa tujifunze mambo gani hasa nyakati hizi za mwisho kabla ya muda haujafanya nini, haujaisha. Sasa tumeona ujumbe huu ulihubiriwa na Martin Luther ndiye aliyepewa leseni hiyo. Hebu tuhakikishe kwamba kweli ni Martin Luther. No, nimekosea hapo. William Miller, maana hawa majina ya hawa na matengenezo kama yanaendana kwa kiasi fulani. William Miller, tuangalie sasa kwamba ndiyo yeye alipewa leseni ya kuhubiri hicho kitu. Ni ukurasa ule ule wa 331, unaweza ukaandika hapo 331, Pambano Kuu. Tuangalie kwamba nani alipewa leseni hii ya kuhubiri. 331 anasema hivi: Mwaka 1833 Miller alipata leseni ya kuhubiri kutoka katika kanisa la Baptisti ambamo alikuwa mshiriki. Idadi kubwa ya wachungaji wa dhehebu lake pia walikubali kazi yake, na ilikuwa ni ukubali wao rasmi kwamba aendelee na kazi yake.
Mwaka elfu moja mia ngapi? 833 ndio Luther na nini? William Miller anapata leseni ya kufanya nini? Ya kuhubiri ujumbe. Sasa nataka tu connect vitu fulani hapa ili tuanze kuona sasa kwamba kuna ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili. Je, ulihubiriwa au haukuhubiriwa? Ulihubiriwa. Ujumbe wa malaika wa pili wa umeanguka, umeanguka nini? Babeli, mji ule ulio mkubwa. Sasa huu ujumbe ulihubiriwa wakati gani? Kipindi cha kina William Miller. Tunaona kwamba baada ya watu kuitwa, kuna makanisa yalikataa kabisa kukubali ule wito. Maana yake haya yalikatwa. Kumbuka William Miller alipokuwa anahubiri ule ujumbe, hakujalisha dhehebu uliyokuwa unasali. Wote waliitwa tu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Mcheni yeye. Yaani ulikuwa ni ujumbe wa kuwaita wote, haijalishi dhehebu uliokuwa nalo. Kwa hiyo wote waliitwa. Kwa hiyo wote waliokataa hapa kulikuwa na kukatwa, maana kuna watu walidhihaki na walikataa kabisa ujumbe na wakaendelea kudharau, kudhihaki. Tutaendelea kuona sasa hiki kitu kiliendelea kuwa kwa namna gani. Hebu tuangalie kidogo sasa, kuna hapa tuone kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tunaona kwamba ulioanza kuhubiriwa ulikuwa unaitwa Kilio Cha Usiku wa Manane. Na huu tunaanza kuona kabisa kwamba utimilifu wake umetimia kabisa kwa unabii wa tarehe, maana ni tarehe kabisa iliwekwa. Sasa tunakuja kuona sasa, hebu tuje tuangalie kwamba kuna ujumbe wa Ufunuo 18. Hebu tukimbie hapo tuangalie Ufunuo 18, tuone kuna ujumbe pale ambao sasa tutaangalia tofauti ya kilio cha usiku wa manane na kuna kitu kinaitwa kilio kikuu. Wangapi tushasikia kilio kikuu? Sasa hapo twende tutofautishe hivyo vitu viwili. Kitabu cha Ufunuo 18. Ufunuo 18. Ufunuo 18, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Hebu sikiliza, huyu ni malaika mwingine anarudia ujumbe. Anarudia ujumbe gani? Wa malaika wangapi? Wa pili. Kumbuka, umeanguka, umeanguka Babeli, ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili. Lakini sasa tunaona hapa kuna malaika mwingine anaenda kurudia ujumbe wa malaika wangapi? Tena tunaambiwa kwa sauti nini? Kuu. Sasa hapa sauti kuu haimaanishi kwa sauti volume. Ni uwezo, nguvu, uwezo ndio. Kwa hiyo sasa tunaona anarudia ujumbe wa malaika wa pili. Sasa tusikilizane. Baada ya kuisha ujumbe wa malaika wa ujumbe wa kilio cha usiku wa manane, unakuja kurudiwa, unakuja kukaziwa na huu ujumbe wa malaika huyu mwingine, ndio tunapata kitu kinaitwa kilio kikuu. Iandike hiyo kwa wale wanaoandika. Haya. Kwa hiyo kilio kikuu ni mwisho wa kilio cha usiku wa manane, kinaanza sasa kilio kikuu, wanaita the loud cry message. Kwa hiyo sasa kilio kikuu ni ujumbe ambao sasa unakazia ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe huu unakuja kukazia kwa nguvu. Maana yake sasa, naombeni sasa tusikilizane wapendwa. Maana yake hapa kuna vitu ambavyo lazima tuvijifunze na ni vya muhimu sana kuvifahamu. Maana hizi jumbe zimekuwa ni ngumu sana kuzipata. Unaweza ukawa umesali kwa Muda wa miaka mingi sana, lakini usisikie jumbe hizi. Na ukitaka ulifahamu hilo, ndio ujue shetani yupo kazini. Yaani huu ndio ujumbe wetu ambao unatutofautisha na makanisa mengine. Yaani ukiona tunatofautiana na makanisa mengine kwa sababu tuna ujumbe huu, ndio maana unatutofautisha kabisa. Sasa shetani hataki kuona hiyo tofauti, na ndio maana anataka upoteze kabisa usijulikane, maana unaenda kumfunua yeye mwenyewe. Hebu sasa tuangalie huu ujumbe ambao ndio unaitwa kilio kikuu, ambao baada ya kuicha hiyo kilio cha usiku wa manane ndio unakuja huu ujumbe wa kilio kikuu. Sasa tuangalie fungu la 4. Hii Ufunuo 18 fungu la 4. Anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Sasa huu ujumbe wa tokeni kwake enyi watu wangu, kumbuka ni ujumbe ule ule wa malaika, unakazia ujumbe wa malaika watatu. Sisi tunaenda vizuri. Yaani ujumbe unakazia ujumbe ule wa malaika watatu. Angalia hizi jumbe ziko katika mnyororo. Yaani maana yake yaani hauwezi ukahubiri ujumbe wa malaika watatu kama uliukataa wa pili au kukufaidia. Na hauwezi ukaujua ujumbe wa malaika wa pili kama ujumbe wa malaika wa kwanza haukufanya nini? Haukusaidia. Kwa hiyo wote, kwa mfano, waliokataa ujumbe wa malaika wa kwanza walikataa ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili. Vivyo hivyo watakaokataa na kuendelea ndivyo wanavyofanya nini? Wanavyokataa na jumbe zingine. Kwa hiyo hizi jumbe ziko katika mnyororo. Yaani sawa na leo, unapokataa nuru moja, unajiandaa kukataa nuru nyingine. Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo unapokubali nuru moja, nuru hii itakupatia uwezo na nguvu wa kwenda kukubali nuru nini? Inayofuata. Kwa hiyo ndio iko kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa huu ujumbe unakuja kukazia ujumbe wa malaika watatu. Umeona huo uhusiano sasa? Maana yake sasa, kama kuna mchungaji au mwinjilisti anayesema anaihubiri kweli, asipohubiri hivi vitu, ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kilio kikuu, kuna shida. Yaani hapo kuna shida, kwa sababu huu ndio ujumbe wa sasa. Ukisikia kitu kinaitwa ukweli wa leo, present truth, maana yake ni ukweli wa sasa hivi ambao watu wanatakiwa wafanye nini? Waufahamu. Maana watu wamelala hawafahamu. Sasa wanatakiwa waamshwe na ukweli wa leo. Sasa kuna matukio ambayo yalikuwa yanatangulia kuonyesha kwamba ujumbe unafungwa wakati gani. Kwa mfano, kilio cha usiku wa manane tunaona kwamba kinaishia pale Yesu ameingia chumba cha pili kuanza huduma ya nini? Ya upatanisho, hukumu ya upelelezi. Sasa tunaona kwamba kabla na sisi kwenye huu ujumbe wa mwisho, kilio kikuu, kuna matukio ambayo kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema lazima tuyaangalie na kuyahubiri. Kwa mfano, kuna tukio moja ambalo tunalisubiria kabisa kabla ya kufungwa kwa mambo yote. Ni tukio gani?
Kubadilisha siku ya kuabudu.
Amina. Sunday law, sheria ya Jumapili kutangazwa kuwa siku ya nini? Ya ibada. Hili ni tukio ambalo linatuonyesha kabisa kwamba hapa, yani hili ndio tunaisubiri, kwa sababu tunasema kwamba kuna sentensi inasema the last yani tukio mwisho kabisa la katika huu mchezo. Kuna matukio mawili tu. Kuna kitu kinaitwa roho kutokufa au tunaitwa spiritualism, umizimu. Alafu na tukio la pili ni Jumapili kufanywa kuwa siku ya nini? Ya ibada. Sasa hili ni tukio muhimu sana kwa watu wa Mungu na hasa dakika hizi za mwisho.
Kwa hiyo sasa ukiona kama kuna mhubiri hagusi haya, wapendwa, ni hatari. Na ndiyo maana hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo tunawakuta hapa Mafarisayo. Leo tunajifunza leo tunajifunza Mathayo 23 mstari wa, hebu tusome fungu la 15. Sikiliza Mafarisayo walichokuwa nakifanya. Anasema hivi: ole, Mathayo 23:15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Unaona hichi kitu? Mafarisayo walichokuwa wanafanya, wanamfanya tu mtu kuwa msabato, alafu wanaacha. Ndiyo biashara inayoendelea sasa hivi, huwezi kuamini. Leo wengi tunawafanya watu kuwa tu wa sabato, ila hawajui nini kilicho mbele yao. Hawa Mafarisayo walizunguka wanamfanya tu mtu aamini kile wanachokifundisha, alafu mengine hawafanya nini? Nataka niwaambie ndugu zangu, maana huenda muda mwingine tusionane. Nataka niwaambie, tulipofikia, shetani anapiga vita kweli hizi zisiweze kuhubiriwa kwa gharama yoyote, na ndiyo maana anajitahidi kabisa kushika wale ambao anajua kabisa watawaamsha watu, hao ndio anawakamatilia. Ndiyo maana Mungu alikuwa analalamika juu ya wachungaji. Unajua, ukimsikia Mungu analalamika juu ya wachungaji, ujue kwamba wachungaji walikaa kimya wakaacha kufanya nini? Kitabu cha Yeremia 23. Angalia Mungu alipokuwa analia na wachungaji. Anasema hivi, anasema ole wao wachungaji, tunaanzia mstari wa kwanza. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, wanaowalisha watu, wanaowafundisha. Anasema hivi, anasema mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Mungu akiwakusanya sio kwamba tu atawaacha. Angalia fungu la 4, anasema nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema nani? Bwana. Kwa hiyo Mungu hapa anatoa kilio juu ya wale wanaolisha watu wake. Wapendwa, nataka niwaambie, hamna kanisa ambalo shetani anapambana nalo kama kanisa la SDA, Seventh Day Adventist Church. Yaani halipo kanisa ambalo shetani anapambana nalo kuliko hili. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hapa ndipo penye kweli, hawa ndio wamekabidhiwa. Kumbuka wapendwa, Yesu alipoingia katika dhiki, alipokuwa anataka kuingia katika dhiki, mnajua ni akina nani walishuka kumtia moyo?
Musa.
Musa na Eliya. Mathayo 17, Mathayo 17, si ndio? Fungu la kwanza hadi la 5. Musa na Eliya, au Luka 9:38 hadi 41. Sasa hapo alikuwa anataka kuingia kwenye nini? Dhiki. Lakini tunaanza kuangalia kwamba Yesu alipofikia hatua serikali na kanisa vikaungana kumkamata. Hivi mnajua kwamba ni kanisa waliokuwa wanatunza Sabato? Maana hapo wengi wanapaficha sana. Hawa watu walikuwa wanatunza nini? Sabato, na ni viongozi. Sasa walipoungana serikali na viongozi kumkamata Yesu, nani alikuja kumtia nguvu?
Musa na Eliya.
Hapana. Nani alikuja hapa kumtia nguvu? Gethsemane. Sasa hapa hapo ameshaingia Gethsemane. Yesu Kristo anaingia kwenye dhiki hii nyingine hapa. Nani alikuja kumtia nguvu? Luka 22. Hebu tuangalie Luka 22:43. Aliyekuja ni malaika. Malaika alikuja kumtia nani? Nguvu Yesu Kristo. Wapendwa, pambano alilolipitia Yesu Kristo lilikuwa ni dhahiri kabisa, yaani halikuwa la utani. Unajua kuna wakati watu wanafikiri kwamba Yesu kama alikuwa anaigiza. Roho ya unabii inasema kabisa Yesu angelishindwa, alikuwa kabisa hawezi hata kufufuka. Wengi wanafikiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yaani maana yake, ndio maana unaposema kwamba Yesu alikufa kifo ambacho hata hii hata wewe unaweza ukajitoa kufa kwa mtu fulani. Maana wengi wanafikiri kwamba kujitoa kufa kwa mtu fulani haiwezekani. Unaweza ukafa, watu wanajilipua mabomu kwa ajili ya watu fulani. Sasa Yesu hatufanani naye kwa sababu hii. Yesu kifo alichokufa kilikuwa ni cha kutengana na Baba milele. Yaani Yesu alichokufa kifo kilikuwa ni kifo cha milele, kinaitwa kifo cha milele, eternal death. Ndicho Yesu alichokufa. Yaani maana yake kifo kile cha kutengana kabisa na baba yake.
Yaani kama angeshindwa,
yaani kama angeshindwa angetengana na baba yake milele. Na ndiyo maana Yesu alikuwa akiona mbele, anaona nini? Giza. Anaona kabisa Baba amekaa kimya, Yesu yuko msalaba. Kuna mapambano, tukipata muda tutakuja tuangalie. Kuna mapambano matatu wa Adventista lazima tuyajue. Kwanza kuna pambano la Yesu nyikani, alafu kuna pambano la Yesu Gethsemane, alafu kuna pambano la Yesu msalabani. Mapambano hayo ni ya msingi sana kuyafahamu, na yalikuwa ni dhahiri kabisa. Yesu anaona kabisa anatengana na baba yake. Yesu analia sio kwa kuigiza, yani analia kwa uhalisia, Kilio cha dhati.
Kilio cha dhati.
Wapendwa, na wote watakaoamua kumfata Kristo lazima hiki chote wakipitie, lazima ili wakamilishwe, lazima wapitie barabara ile ile ambayo Yesu ambaye ni Bwana wao alifanya nini? Alipitia. Ndiyo maana Yesu alikuwa anawatia moyo wapendwa waliotangaza Injili. Kitabu cha Mathayo, hebu tuangalie Mathayo 5. Yesu alikuwa anawatia moyo sana. Mathayo 5 mstari anzia wa 10. Sasa anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kuudhiwa, ukisoma Biblia ya Kiingereza ni persecution, kuteswa. Yaani heri wanaoteswa kwa ajili ya nani? Ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni nini? Ni wao. 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi. Kuwaudhi hapo ni neno limetumika kuwatesa na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Anasema furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa wapi? Kabla yenu. Umeona hicho kitu? Sasa kama Yesu amefikia hatua pambano hili, kanisa na serikali wakaungana, wakuu wa makuhani wakaenda kumshtaki Yesu, anakuja kutiwa moyo na malaika. Wapendwa, na sisi Mungu hatatuacha. Na ndiyo maana sasa hivi tuna kitu kinaitwa Biblia na roho ya nini? Ya unabii. Cha kwanza hiki kinatutia nini? Moyo. Yaani sasa hivi tunatembea na Biblia na roho ya unabii na imeandikwa tu. Ndicho kitakachotutia moyo sasa hivi. Maadam tu unajua wapendwa, itafikia hatua mpaka kuna mahali nilisoma kwenye pambano kuwa anasema ukweli wetu utakosolewa kiasi kwamba mpaka tutarudia hivi tunachokiamini ndicho hicho. Kwa hiyo maneno yaliyoandikwa ndiyo yatakuwa yanatutia nini? Moyo kusonga wapi? Mbele. Kumbuka Danieli 12:1. Angalieni sasa hapa kwenye dhiki, nani atashuka kuingia katika pambano? Danieli 12:1 anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Hapa anaenda kuingia ni malaika mwenyewe. Wapendwa, hili pambano sio dogo kuliko tunavyolifikiria, ni kubwa.
Kubwa.
Ndiyo maana hapa tunaona na wakati huo Mikaeli, malaika Mikaeli ni nani?
Yesu
Yesu Kristo mwenyewe hapa hatavumilia kwa watu wake. Maana tunakumbuka katika Mathayo kwamba siku zile zisingalifupishwa asingeliokolewa hata mgapi.
Hata mmoja.
Sasa zamu hii Yesu akubali. Wapendwa, tuisimamieni kweli kwa gharama yoyote. Sasa wapendwa, watakaosimamia kweli watapingwa. Nataka nikwambie watapingwa.
Ndio.
Narudia tena, watapingwa. Wataonekana kama sio wenye kweli. Kumbuka tunaishi katika kipindi ambacho uovu utaitwa wema na wema utaitwa uovu,
Na ndiko tunakoelekea.
Na ndipo tulipo. Ndiyo maana sasa hivi kati ya muda tunaotakiwa kuomba wapendwa ni sasa hivi. Yaani duniani huko pameharibika.
Kumenuka huko. Sio mchezo.
Kuna ajenda hizi ambazo tumekuwa tukizipitia sana za Papa alipofikia na malengo yake. Kumbuka Papa anatimiza kile ambacho anatakiwa akitimize, lakini na sisi tunatimiza kile tunatakiwa tufanye nini? Tutimize. Na sasa hivi anayapanga matukio vizuri kadiri anavyoelekezwa. Kumbuka upapa unapewa tu nguvu na nani? Na shetani mwenyewe, ili utimize malengo yake. Sasa hivi shetani anajua muda uliobaki ni mchache. Wapendwa, sio muda wa kukaa na kustareheka. Wapendwa, mimi naumia sana na ninasikitika. Wengi tumeingia duniani sasa hivi. Hizi sherehe, unajua wapendwa, ni za kidunia.
Za kidunia ndio.
Yaani sasa hivi mfano jana rafiki yangu ananiambia kuna watu wameenda kule, ni Wasabato, wameenda kukesha, wanasubiria mwaka mpya.
Eh bwana.
Wapendwa, Mungu atufungue akili. Kitabu cha Pambano Kuu 331. 300 kama sijakosea ni 300, ni 338. 338. Anasema hivi, sikiliza hapa hii aya anavyoisema. 338. Hii ni aya kama sijakosea ni ya tatu, aya ya tatu. Ukiwa unaandika unaanzia na kale ka kianzio niko kaanzia, ili ukipata kitabu cha Kiingereza kale ka kianzio unaanza nako. Anaanza hivi, Kristo anasema kwamba kutaendelea kuwepo kutokuamini kule kule. Sikiliza, kuhusiana na kuja kwake mara ya ngapi? Ya pili. Anasema kama vile watu wa siku za Nuhu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwani kutakuwaje? Anaendelea kusema, wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama walimwengu wanavyoishi na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa. Anasema wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa. Hebu sikiza, wakati hii utaipata hii nukuu, utaipata hata kwenye kitabu kanaitwa Ujumbe wa Mwisho. Tunafahamu kuna kakitabu kadogo wanakauza sana wainjilisti, maana Pambano Kuu original kuzipata ni ngumu sana saizi. Na nitakwambia kidogo kwa nini. Kwa sababu shetani amefunuliwa, na ndio maana hataki hata hiki kitabu kisambae, huwezi kuamini. Haya, na ndio maana kukipata cha Kiswahili chote mwanzo hadi mwisho ni ngumu, lazima tu uhaso kutafuta. Umeona? Anasema hivi, wakati anasa za ulimwengu zitakapokuwa anasa za kanisa. Naomba hii nirudie tena. Wakati anasa za ulimwengu zitakapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia na wote wakitarajia mbeleni miaka mingi ya mafanikio ya ulimwengu, anasema ndipo kwa ghafla kama radi wakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavu na matumaini potovu vitafikia mwisho. Wapendwa, tutakapojiunga na ulimwengu katika anasa zilizokatazwa, Na sisi tukaanza kuishi kama wao, wapendwa, tutakuwa tumechelewa.
Yaani tutaangamia.
Tutaangamia.
Waisraeli walipoangamia kule nani njia ya ahadi.
Umeona? Wapendwa, nataka niwaambie sasa hivi mtafute Yesu binafsi. Usitegemee mchungaji. Na kazia hilo. Jamani, hilo nalikazia kwa sababu ni wachache sana wachungaji wanaoisema kweli. Sikufichi, yani ni wachache sana, na hao wachache ndio wanaandamwa wasiziseme kweli. Umeona shida iliyokuja tena hapo? Yaani hata akitokea msema kweli wanamzima, aking'ang'aniza basi hawamchagui.
Waamweka pembeni.
Umeona pambano linavyokuwa gumu? Na ndiyo maana Isaya, hebu tusome hapo Isaya sasa, Isaya 56 uone sasa nini kinaendelea juu ya, anasema Isaya 56:10, anasema walinzi wake ni vipofu. Walinzi ni watu gani? Walinzi ni watu gani? Ndio. Mlinzi si ni mtu ambaye amewekwa juu ili kuweza kufanya nini? Kuangalia kwamba kama kuna hatari apige nini? Kelele. Yaani kama akishindwa kupambana basi apige nini?
Kelele ya kuomba msaada.
Si ndio? Haya, sasa sikiliza. Anasema walinzi wake ni vipofu. Hivi mlinzi akiwa kipofu nini unategemea sasa? Haya, anaendelea kusema wote pia hawana maarifa. Yaani walinzi hawana nini? Maana yake hata watambui tupo dakika za mwisho, hawatambui muda umeisha. Kwa hiyo wanatakiwa wawaamshe watu. Wao wamefanya nini? Hawana maarifa. Kwa nini anasema? Anasema wote ni mbwa walio nini? Bubu. Mbwa walio bubu. Hawawezi kulia. Yaani mbwa hai, yaani una mbwa nyumbani lakini yeye, sikiliza sasa, hawa watakuwa ni wanani? Utaona Biblia inatueleza nini. Anasema huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana. Wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Ni wachungaji wasiofahamu neno. Mpendwa, nataka nikwambie kufahamu neno sio mpaka uwe mchungaji. Kuna wengi wamejipa imani hiyo. Hapana, kufahamu ni neno ni ukimruhusu Yesu awe pamoja na wewe, Mungu anakutumia
Na anakufundisha.
Na anakufundisha. Mchungaji pia akimruhusu Yesu awe pamoja naye, Mungu anafanya nini? Anamtumia. Lakini hapa tunaambiwa husema, fungu la 12, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Wanastareheka.
Wanastarehe.
Wapendwa, ni hatari haya mafungu yakitafakariwa kwa upana zaidi. Utaona kabisa hapa kuna shida. Leo kumekuwa na mitindo mingi imeingia ndani ya kanisa, uvaaji. Watu hawafundishi kabisa.
Namna ya uvaaji.
Watu hawakemei.
Acha.
Watu wanasema tu kwamba waite watajua huko huko. Sasa unajua unapowaita watu lazima wafundishe pia, wapendwa. Nasema hiki kwa sababu kuna mahali nimefika, yani nikakutana tuna mchungaji mwenyewe akanipinga kabisa. Akasema haya mafundisho hatuyafundishi kanisani, mtu mwenyewe atabadilika mwenyewe. Nikamwambia wewe, andiko hili limetoka wapi? Wapendwa, tembea ubiri Injili, utakutana na haya ninayokuambia. Mpaka utashangaa kwamba ndio tumefikia hapa. Leo tunakata viuno hadi kanisani, tunawaalika hata wa nje wanakuja kucheza wapi? Kanisani. Aibu. Aibu sana. Wapendwa, tulipofikia, nataka niwaambie ndugu zangu, ni pabaya. Na ukisimamia kweli utachukiwa mpaka na yule ambaye ulikuwa humdhani. Wapendwa, sio mimi, ni roho ya unabii ndiyo inayasema haya kwamba yeyote atakayeisimamia kweli lazima atafanya nini? Atakutana na upingamizi. Sasa ukipingwa mpendwa, ukakata tamaa.
Basi.
Mungu atusaidie wapendwa, kuna mambo mengi ya kujifunza. Kuna mambo ya matengenezo katika maisha.
Kwa ujumla. Kuna afya, mavazi, mziki, elimu na mambo mengi lazima tuyabadilishe, ndipo twende wapi? Mbinguni. Bila hivyo hatutaenda. Matukio haya, narudia ukazia, matukio haya, ajenda hizi zilizopangwa. Mungu awabariki nyinyi mliopo vijijini. Kwa kweli nataka niwaambie wapendwa, kama umebarikiwa, ni kweli kuna changamoto kijijini huku.
Huko mjini kuna changamoto sana. Mjini huko mjini, kijijini afadhali.
Nazungumzia zile changamoto za kijijini za kawaida kwamba unaweza ukajikuta mambo hayako vizuri na nini, lakini nataka niwaambie kijijini ni pazuri kuliko mjini. Kama umebahatika kupata eneo huku, I say Mungu akusaidie wapendwa, andaa tu mazingira vizuri, andaa chakula chako, kinachokuja ni hatari. Kwa hiyo nyinyi mliopo huku, Mungu awabariki. Wapendwa, ingieni kwenye ibada hata kama mtu hayupo, nyinyi salini, jiandaeni. Maana sasa hivi kuna tatizo la kutokuuza na kununua linakuja, yaani sio muda mrefu.
Ndio. Si muda mrefu.
Kama hujapigwa sumu hii ambayo ndio ni mbovu tu, yaani hata ulimwengu unakataa. Lakini siku ile somo lililopita tuliona kwamba hata kuna baadhi ya viongozi wetu wamekubali na wanapita ndani ya makanisa wanatushauri twende tukapigwe nini? Sumu.
Kweli.
Wapendwa, simameni imara,
Na hiyo simu nisipige bwana.
simameni imara,
Wapi nishakataa muda sana. Yaani wewe kupigwa sindano hii?
simameni imara.
La.
Najikinga nini wazungu wanatupenda sisi wazungu wale. Wazungu wanatupenda Magufuli na bado tupo na Magufuli.
Mungu awasaidie wapendwa, tusimame imara sasa hivi. Tunaenda kila mtu kusimama huyo, usimsimame na mtu, yaani dakika hii simama tu peke yako, na unaweza ukajikuta. Wapendwa, tumuombeni Mungu tuwe na ujasiri wa kutoka kwa Yesu, ili usiwe kama wa Petro wa mwanzo. Ukashangaa wapendwa, kanisa zima mnakubaliana hatutafanya hiki, kesho unashangaa wote wamepanga mstari, unabaki peke yako.
Peke yako.
Je, unasema Na sasa hivi wapendwa, watu wameanza tu kuleta visababu tu, na kweli sababu shetani anatafuta visababu vinaendana na kweli, maana anachanganya uongo na ukweli ili uongo usionekane ni uongo.
Uongo na kweli.
Kwa anachanganya tu kwamba mbona tushapigwa zamani tu eh? Yaani ndio anachukulia hivyo, na ndio maana hata dhambi unakuta kwamba kwa sababu dhambi fulani niliifanya sana na nikaendelea kuishi, mbona nilifanyaga tu sio haikuwa na shida.
Yaishi tu. Haya. Hii ya sasa hivi bwana kwa nguvu.
Mpendwa, amina, tusimame imara, tusimame imara. Muda umeisha. Bwana wabariki kwa huu muda mchache ambao tulikuwa tunatafakari machache na kuona kipindi tulichofikia. Kweli hizi wapendwa ni nyingi, muda hautoshi, ambazo tunahitaji tuzifahamu sasa hivi kwa ajili yetu wenyewe.
Kweli.
Malaika watatukumbusha tu kile ambacho tumejifunza, maana hawezi kunikumbusha kitu ambacho sikufanya nini.
Sawa. Niliyafundisha.
Simama peke yako. Sasa hivi ni wakati wa kujiponya nafsi. Malaika ametushika mkono wapendwa.
Kuna mahali hata maandiko anasema kimbieni, tokeni huko, kimbieni. Sijui ni kitabu gani sijui.
Amina, amina,
Sema kimbieni huko, msiingie wapi huko. Nisikia kuna mahali nilisoma Agano Jipya na Agano la Kale.
amina, amina. Mbarikiwe sana.
Amina.
Basi hata watazamaji huko katika mitandao, Bwana wabariki. Tulikuwa tukiweza kujadiliana haya machache kwa ajili ya kuamshana, wakati umeisha. Bwana awabariki sana.
Amina.
Basi tupige magoti tufate ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutupatia mpaka masaa ya jina lako litukuzwe.
Amen.
Masaa haya tunasema asante kwa nuru hii ya ajabu ambayo umeendelea kutupatia. Asante kwa sababu hutaki hata mmoja wetu aangamie. Tusaidie Baba yetu, endelea kutufunulia nuru pana zaidi ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa.
Amina.
Pale tunapopitia magumu mbalimbali, tutie moyo, tutie nguvu ili tusikate tamaa, maana wewe mtangulizi wetu Yesu Kristo uliyapitia yote haya. Tunaomba ukatupatie nafasi nyingine tena kwa kuweza kujifunza maneno yako. Tunaomba tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, lakini pamoja na msikilizaji mahali popote alipo, Kwani tumeomba tukitumaini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amin.
Amen.